Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni mie Mama Fifi tena niko mbele zenu. Nataka leo tujifundishe maneno ya Mungu pamoja wapendwa. Haleluya. Na kabla hatujaanza tumuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuwa mbele za uso wako. Tunasema asante kwa neema na upendo wako kutupatia tena kibali na muda kama na hii. Baba, niko mbele za watoto wako, niko mbele za watu wako, wale watu wote watakaponiona. Bwana Yesu, ninaomba Kristo uwasaidie, uwasaidie neno lako, ili Bwana ninapolitoa neno lako wasinione mimi, wakuone wewe Kristo ndani yangu. Neno hili lipate kuwasaidia mmoja kwa mwingine. Ee Mungu mtakatifu, ujitukuze Bwana Yesu, ujitukuze ndani yangu, ujitukuze, mimi ni chombo, ujitukuze Masia, mimi ni chombo, ujitukuze Kristo Yesu, neno lako wote watakapolisikiliza Bwana lipate kuwageuza, lipate kuwabadilisha, bakamate uamuzi mzuri kupitia neno lako hili Masia. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kuwa utajitukuza ndani yangu, katika utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Wapendwa katika jina la Yesu, tena leo nataka tujifundishe neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tunaenda kusoma leo, tunaenda kusoma neno la Mungu kuhusu watumishi wa Mungu ama kuhusu wachungaji. Tusikie kama Mungu anasema nini kupitia wachungaji, kupitia watumishi wake. Na neno bila kukawia, twende tusome ndani ya kitabu cha Ezekieli 34, tutasoma mstari wa 7, wa 7 na wa 8. Tusikie kama Bwana anasema nini kuhusu watumishi wake.
Ninyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Kwa hakika kama niishivyo, asema Bwana Mwenyezi, kwa sababu kondoo zangu wamekosa mchungaji, na hivyo wametekwa nyara na
Sikia, unasikia gisi neno nasema, aseme enyi wachungaji mulisikie neno la Bwana, kwa sababu watu wangu wamekosa mchungaji. Tuendelee.
kuwa chakula cha wanyama wote wa mwituni,
Aseme watu wangu wamekuwa chakula cha wanyama wote wa mwituni. Wanyama wa mwituni inamaanisha shetani. Inamaanisha shetani. Sio kusema aseme manyama za kupori, hapana. Wanyama wa mwituni inamaanisha shetani ama inamaanisha nani? Shetani, Lucifer. Aseme watu wangu wamekuwa chakula cha wanyama wa mwituni.
na kwa sababu wachungaji wangu hawakuwatafuta kondoo zangu, bali wachungaji wamejitunza wenyewe,
Nasikia aseme kwa sababu wachungaji hawakutafuta watu wangu, bali wachungaji wamekuwa wanajilisha wenyewe, wako wanajilisha wenyewe,
nao hawakuwalisha kondoo zangu.
hawako wanalisha kondoo za Mungu. Wachungaji hawako wanalisha kondoo za Mungu.
Kwa hiyo enyi wachungaji, sikieni neno la Bwana. Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo: mimi ni kinyume na wachungaji, nami nitawadai kondoo zangu mkononi mwao.
Unasikia watu ya Mungu. Aseme enyi wachungaji, kwa sababu hamkupenda kulisikia neno la Bwana, aseme Bwana atawadai kondoo zake mikononi mwenu. Tuko hapa leo kwa ajili ya wachungaji. Wachungaji, watu wengi sana ambao wameona kama kazi ya Mungu inakuwa business kwa maisha yao. Wanaona kama ndani ya kazi ya Mungu njo watapata chakula. Wanaona kama ndani ya kazi ya Mungu njo watapata malisho mazuri, njo wataishi mzuri. Bengine balishakaona kama kazi ya Mungu njo muko inakuwa business. Inakuwa business. Wachungaji wengi hawako pale juu ya kuvusha watu wapeleke mbinguni. Hawako pale juu ya kuvusha watu wapeleke mbinguni. Mnasikia hili neno wapendwa? Ezekieli 34 unasoma mstari wa 7, unasoma na wa 8 hadi wa 10. Hapa ni mstari wa 10 kwenye tunafikia. Mnasikia? Aseme kwa sababu wachungaji hawakulisha kondoo za Bwana, Aseme Bwana atawadai wachungaji, Mungu atawadai wale watu wenye wako wanapotea, wale watu wenye wako wanaliwa na nyama za wanyama wa mwituni. Bwana atawadai wale watu. Bwana atawadai wale watu. Batu ya Mungu bako wanapotea, wanaliwa na manyama za mwituni. Manyama za mwituni ni mapepo, ni mashetani, ni kuzimu. Bako wanakufa watu ya Mungu wanaenda kuzimu. Na waliishi ndani ya makanisa, baliishi ndani ya makanisa, baliishi ndani ya madhehebu. Bako wanajiona wanawaza bako wa Kristo, bako wanajiona wanafikiria kwamba bako munjia yenye iko sahihi, lakini kumbe bako munjia ya upotevu, kwa sababu hakuna wachungaji wenye wako wanawaambia kweli. Wachungaji hawawaambie kweli. Wachungaji wanafikiri kama kazi ya Mungu ni business. Kazi ya Mungu inakuwa mahali pa kujishibishia, inakuwa mahali pa kutafuta, inakuwa mahali pa kujitafutia muogo ama riziki. Kazi ya Mungu inakuwa mahali pa kutafuta riziki zao. Lakini neno la Bwana linasema, Mungu asema atawadai kondoo zake, atazidai mikononi mwenu. Ole kwa nyie wachungaji ambao mko mnasimama mnasema mko watumishi ya Mungu, mnasema ya kwamba mnapeleka watu mbinguni, lakini watu hawaende mbinguni. Watu hawaende mbinguni wapendwa, watu hawaende mbinguni. Watumishi wa Mungu hawataki kusema kweli ndani ya makanisa. Watumishi wa Mungu hawataki kufundisha neno la Mungu la kweli. Utafikiri uko naenda kukanisa, unafikiri unaenda mbinguni, lakini wakati yenyewe na mtu anakufa, anajikutana anaenda kumoto, anajiuliza sasa mimi naenda kumoto aje? Naenda kumoto je? Nilikomana ndani ya kanisa, niliishi ndani ya kanisa, mimi nilikuwa mtumishi ndani ya kanisa. Unajitoa kabisa roho na mwili, unajitoa yako yote, unajua kama uko unamtumikia Mungu, lakini kwa sababu haupate fundisho la kweli, hauko nalishwa chakula ya kiroho, chakula ya kukusaidia kukunyorosha kuenda mbinguni, hauko naipata, unakia jikutano unaenda kuzimu mpendwa, unakia jikutano unaenda kuzimu. Mie kama mimi naongea leo hili somo ni kwa sababu nishasikia maushuhuda mingi, maushuhuda mingi sana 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 sana. Batu benye baliishi ndani ya makanisa, batu benye baliishi kama ni vile ni Bakristo, kama vile wanajiona kama hao ni watoto ya Mungu, wanajiona kama hao ni watoto wa Kristo, banakufa wanaenda kuzimu. Banakufa wanaenda kuzimu. Kwa sababu baliishi ndani ya madhehebu. Baliishi ndani ya madhehebu, hawakupata kuwafundisha kweli. Hawakujua kuwaambia kweli. Unasikia hili neno, wachungaji, aseme Bwana atawadai damu za watu kumikono yenu. Atawadai damu za watu. Afadhali mchungaji, afadhali mtumishi wa Mungu, afadhali ukose chakula, ukose mavazi, ukose magari, bora tu fundisha neno la Mungu la kweli. Mungu aone kabisa ya kwamba umejitoa roho na mwili, uko naambia watu yake kweli, uko nafundisha watu yake kweli. Mungu atakushughulikia mtumishi wa Mungu. Kwa kweli kama unatembea mkweli ya Mungu, we mtumishi unatembea mkweli ya Mungu, wewe unasema mimi nasimama hapa juu ya kuambia watu kweli, mimi nasimama hapa juu ya kufundisha watu kweli. Mungu atakushughulikia mwenyewe, Mungu atakunyang'anyia mwenyewe, Mungu atakulisha mwenyewe. Kwa sababu mahitaji yako yote tayari Mungu anayajua. Mungu anajua kama uko na lazima ya kukula, Mungu anajua kama uko na lazima ya kuvala, Mungu anajua kama uko na lazima ya mahali pa kulala. Lakini wewe unataka watumishi mnapenda mutie mahitaji yenu mbele, mutie mabezo zenu mbele, hamutaki kukuleta kondoo za Bwana mumpelekee Bwana. Hamutaki kuambia watu kweli. Watu wanaishi ndani ya makanisa miaka na mamiaka, miaka na mamiaka, wako wa Kristo, hawayasikiaka habari za utakaso, hawayasikiaka habari ya zambi, hawayasikiaka. Ndiyo mtakuwa mko mnafundisha zambi, mnafundisha watu waseme zambi zambi zambi, lakini hamuwaoneshe zambi gani za kupeleka watu kuzimu, hamuwaoneshe nini njo inapelekaka watu kuzimu, nini njo inapelekaka watu mbinguni. Mtumishi wa Mungu, wakati yenyewe unajua ya kwamba wakati yenyewe wewe umejitoa ya kwamba uko mtumishi wa Mungu, umejitoa, umekamata hii Biblia unasema mimi nataka nimtumikie Bwana. Ninajua, ninaamini ya kwamba hii Biblia hampaswi kuwa mnaikamata kama vile ni mapambo. Hii Biblia unapaswa uisome na ujue kweli yote ndani ya mwa hii Biblia. Soma Biblia, mtumishi wa Mungu. Hautakuwa tu mtumishi tu hata kama uko mchungaji wa kanisa, dimanche ndio unakamata Biblia na samedi unakamata Biblia ndio unatafuta verse ya kwenda fundisha kwa madhabahu.
Mimi najua kama batumishi ya Mungu ni batu benye banajitoaka roho na mwili. Unajitoa roho na mwili. Na ili hii Biblia yote inapaswa kuwa mwakili yako, inapaswa kuwa na roho yako. Ushaka isoma maturu na maturu na imaliza yote. Sasa na wakati kama unasomaka Biblia unapaswa jua kweli yote ndani ya Biblia. Na vyote viko ndani ya Biblia na njoo yenye na utakuwa unafundisha Wakristo. Sasa wakati yenye hamko nafundisha watu kweli, wakati hamfundisha Wakristo kweli, manake namaanisha na nyie hamsomake mi Biblia, hamsomake. Hamsomake. Utasoma tu mstari moja au mstari mbili, unasoma tu kafasi kadogo na njoo kwenye naona enda fundisha. Kusudi tu Bakristo bayale ndani ya kanisa sadaka iongezeke. Batumishi ya Mungu, Biblia inasema hivi, aseme hauwezi wakati haujua kusimamia nyumba yako, hauwezi kujua kusimamia kazi ya Mungu. Bapendwa, msome neno la Mungu musikie. Msome neno la Mungu. Kama ni Timotheo wa kwanza njoo pale ile neno iko. Aseme wakati haujua kusimamia nyumba yako, hauwezi jua kusimamia kanisa la Mungu. We mtumishi wa Mungu, wewe ndio unapaswa kwanza mwako kwanza ndio mtoke somo, mwako ndio mtoke fundisho. Wakati tunaona mama mchungaji, wakati tunaona bibi ya pastere, bibi ya mtumishi wa Mungu, comportement zake, mivalio yake, na sie wa Kristo tunamuiga, na sie wa Kristo tunamfuata. Na huko nakutana batumishi wa mingi bako banashindwa kufundisha kweli kwa sababu ndani ya nyumba zao, ndani ya nyumba mama hataki kuacha vitu mingi, vitu vya mingi. Mama mchungaji hataki kuacha mivalio mubaya, hataki kuacha mapambo. Sasa mchungaji naye anajiuliza, hivi vitu naanza kuvifundisha? Ndaanza kuvifundisha na mke wangu ndio mwenye anavifanyaka. Lakini mtumishi wa Mungu, okoa roho yako baba, okoa roho yako mtumishi wa Mungu yoyote, ukwe wa kike, ukwe wa kiume, okoa roho yako. Ambia Bakristo kweli. Kuongea kweli, hawatakupiga masasi, hawatakuua, hawatakufaa kitu. Wewe sema tu kweli, neno la Mungu liko wazi, basome maandiko, waambie hapa kitabu cha Mungu kinakatala hii, kinakatala hii. Mtu mwanataka enda mbinguni, anapaswa enda hivi, anapaswa enda hivi, anapaswa shika maagizo ya Mungu. Wakati unabambia kweli, ile mzigo na kutoka hako, hawatakudai tena zile damu za wale watu. Sasa hapa banatuambia. Banatuambia, Biblia inatuambia seme Mungu anasema atabadai wale watu. Asema atabadai wale watu wenye bako banapotea, bako banaliwa na umbwa mwito, bako banakuliwa na shetani. Mungu atabauliza hapo kwa sababu hamkubafundisha kweli. Sasa wewe kwa kunao mikono, wewe kwa kujitosha kwa ile mzigo, ambia watu kweli. Ambia watu kweli. Fundisha tu kweli mtumishi wa Mungu. Fundisha kweli ile dhambi kutoke hako. Basikia kudai zile damu za watu. Basikie kudai wale watu watumishi ya Mungu. Najua watumishi mingi wanaogopaka kusema kweli kwa sababu wanajua sema tukisema kweli, nikifundisha watu kweli watakimbia kanisa. Afadhali bakia na Wakristo wachache ndani ya kanisa, mtu wa Mungu. Bakia na watu wadogo ndani ya kanisa. Baende mbinguni. Kama ni 10, kama ni 5, waende mbinguni. Wakati Mungu anaona unamletea zile roho, zile roho kama ni 5, kama ni 10 zinafika mbinguni juu yako, utapata taji ya mzuri sana. Utapata taji ya dhahabu mtumishi. Kuliko uende uteseke kuzimu kwa sababu tu uliogopa kusema kweli. Haleluya wapendwa. Nasikia kama kuko nani mwani kwa nafuata hapa ku YouTube, mtumishi moya kama wa Tanzania, mke wake unakutana mama mchungaji ndani ya kanisa, yeye ndio unavalaka majipe za mfupi, mamini, mankoti ya mbibi ya mchungaji yote iko nje, ma makeup sijui mapambo. Mke wa mchungaji ndio mwenye nafanana kama vile kahaba. Kisha sasa kumbe ule mke wa mchungaji kumbe alikuwa na zini na mtoto wa kanisa. Alikuwa na zini na mtoto wa kanisa na bakababana. Watumishi ya Mungu, mnaona kama vile ni vitu vyenye havieleweke. Wakati mama mchungaji iko anaenda mkanisa, mivalio ya mubaya, mapambo nini, unakutana watoto wa kanisa, watoto yako ya kanisa wanakuwa wanatamani mke wako. Manake kanisa yote mzima mnakuwa bakahaba, ni bakahaba. Mnaanza tamaniana tamaniana kwa sababu ndani ya kanisa nyie wote mko bakahaba, mivalio mubaya, mapambo mingi sana. Nyie wote mnakuwa bakahaba. Mungu wakati anaangalia naona nyie wote mko bakahaba.
Haleluya wapendwa, twende tusome hii Ezekieli. Umu mu Ezekieli tutasoma, turudie pale kumstari wa 3 tusikie. Tusikie tunani, turudie ku Ezekieli 3. Haleluya. Ezekiel 3 tusome mstari wa 18. Mstari wa 18.
Lakini ukimwonya mtu, nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa. Na wewe usipomwonya mtu huyo au kumshauri aache njia zake mbaya,
Unasikia? Aseme nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa. Na wewe mtumishi wa Mungu usipomuonya ule mtu
ili kuokoa maisha yake, huyo mtu mwovu atakufa katika dhambi yake, na damu yake nitaidai mkononi mwako.
Unasikia? Wakati we mtumishi wa Mungu uko naona watu uko wanakuya mkanisa wanavala mubaya, wanavala mivalio ya makahaba, wanavala mapantalo za kubabana, banajipamba, wanafanana wa Yezebeli. We mchungaji unanyamanza, hautaki kubambia. Aseme Mungu atakudai bale watu. Mtumishi wa Mungu, Mungu atakudai bale watu. Mungu atakudai wale watu baba. Unaweza kuwa wewe huku unajilinda, unaweza kuwa wewe unalinda, unajilinda, unajiepusha na dhambi. Lakini wakati hauko naambia watu kweli, zile damu za wale watu zitaacha na wewe unapotea. Hauwezi ingia uzima wa mbinguni na watu walienda kuzimu juu yako. Hauwezi ingia mbinguni, mtumishi wa Mungu. Hautaingia. Batu walikufata, banajua kama kwa huyu baba tutapata ko chakula ya uzima, kwa huyu baba tutapata ko neno la kweli. Lakini wanafika pale muko mnabafundisha tu mafundisho zingine zingine, mafundisho zenye hazieleweke. Hamutaki kuamakia zambi, hautaki kuwaambia kweli. Aseme wale watu bakikufa ndani ya zambi zao, aseme Mungu atakudai damu ya wale watu. Umu mu Ezekieli 3 hapa hapa, mimi narudia ku 3. Unasikia kisi 3 na 3 na ku 3 na kwa kisi kunaongea 3:18.
Lakini ukimwonya mtu mwovu
19 ile. Ukimuonya mtu muovu
naye akakataa kuacha uovu wake na njia zake mbaya, atakufa katika dhambi yake, lakini wewe utakuwa umejiokoa nafsi yako.
Unasikia wapendwa, watu ya Mungu. Lakini mtu muovu kama unamuonya, unamwambia dada, hii mifalio ni ya mubaya hii, Mkristo hafalake hivi, Mkristo hafanyake hivi, Mkristo hafanyake hivi. Wewe umemwambia, akikatala kutii ile sauti yenyewe ulimwambia, akikufa ndani ya dhambi zake, yeye wewe umesha nao mikono, mtumishi wa Mungu, umesha nao mikono, amekufa katika dhambi yake, damu yake Mungu hata idai mikononi mwako, mtumishi wa Mungu. Mungu hata kudai ile damu kwa sababu umeisha kumwambia.
Tena mtu mwenye haki akiacha haki yake na kutenda maovu, nami nikaweka kikwazo mbele yake, mtu huyo atakufa kwa kuwa hukumuonya. Atakufa katika dhambi yake, mambo ya haki aliyotenda hayatakumbukwa, damu yake nitaidai mkononi mwako.
Unasikia? Mnasikia? Mtu mwenye haki, manake ule mwenye alikuwa Mkristo, ule mtu mwenye alikuwa anashika neno la Mungu, akianguka anarudia nyuma, anarudia mu machafuko. We mtumishi wa Mungu haumuonye, haumwamakie, haumuoneshe kama hii ni kifo kenye unairudia ndani. Mungu atakudai damu ya ule mtu mikononi mwako. Wapendwa, batumishi ya Mungu, batumishi ya Mungu, tuseme kweli. Ukuwe uko na kanisa, ukuwe hauna kanisa, ukiwa tu mtumishi wa Mungu, ukiwa tu mtu mwenye uko nakamata hiki kitabu, unafundisha watu, unakamata hiki kitabu unapenda ufundishe watu bapeleke mbinguni. Usikamate hiki kitabu juu ya intérêt. Usikamate hiki kitabu juu ya intérêt yako, juu ya kutaka sadaka, juu ya kutaka moja ya kumi. Kamata hiki kitabu kusudi ambia watu kweli, bale watu waende mbinguni. Ukikamata hiki kitabu juu ya intérêt yako, mtumishi wa Mungu, na hautaki kuambia watu kweli, Mungu anasema atakudai damu za wale watu. Mungu anasema atakudai damu za wale watu, mtumishi wa Mungu. Mungu anasema atakudai damu za wale watu.
Lazima uambie watu kweli. Ambia watu kweli, mtumishi wa Mungu, ambia watu kweli. Ambia watu kweli. Twende tu, tungali tu umumu mu Ezekieli tu, tungali umu mu Ezekieli. Turudie ku Ezekiel 36 verset 25. Ezekiel tubakie kwanza hapa ku 3 tu. Ezekiel 3:6. Hapa ku 3:6. Ezekiel 3:6 inasema nini?
Sikukutuma kwa mataifa mengi yenye maneno ya kutatiza na lugha ngumu, ambao maneno yao hutayaelewa.
Aseme Mungu hakukutuma, mtumishi wa Mungu, kwa wale wa mataifa wenye maneno mengi, wale watu wa mataifa wenye wako na maneno mingi. Mungu hakukutuma kubali. Tusikie.
Hakika ningekutuma kwa watu hao, wangekusikiliza. Lakini nyumba ya Israeli haitakusikiliza kwa kuwa hawako radhi kunisikiliza mimi.
Unasikia? Aseme Mungu hakukutuma kubale watu wenye batakusikiliza. Manake hii neno hapa inamaanisha tena gisi pale kwenye Yesu alisema akaseme, mimi sikukuja kwa ajili ya wenye haki, nilikuja kwa ajili ya wenye zambi. Hapa hii neno nayo inasema seme, sikukutuma kubale wenye haki. Kwa sababu wale wenye haki ukikia kunifundisha neno mimi mwenye mimi nalijua, ndakuelewa haraka. Lakini uende kwa wale watu wenye hawajue neno, wende bafundisho baambie kweli. Wende bafundisho baambie kweli. Ubaambie kweli. Aseme hapa, aseme Mungu alikutuma kwa wale watu wa Israeli kwa sababu bako na shingo ngumu, ngwa tusikie.
Kwa kuwa nyumba yote ya Israeli ni wenye vipaji vya nyuso vigumu na mioyo ya ukaidi.
Unasikia? Aseme nyumba ya Israeli ni watu wenye biko na uso ugumu na vipaji vya ukali, make ni bakali, bako na mioyo migumu.
Tazama, nimefanya uso wako mgumu dhidi ya nyuso zao, na kipaji cha uso wako kigumu dhidi ya vipaji vya nyuso zao. Kama vile alimasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyokifanya kipaji cha uso wako. Usiwaogope wala usiwahofu.
Unasikia? Munasikia watu wa Mungu? Aseme hapana kuwaogopa, mtumishi wa Mungu, usiwaogope wale watu benye uko nabo mkanisa, bakwe banatowaka pesa, bakwe habatowake, usiwaogope kubambia kweli. Ambia wale watu kweli, ambia wale watu kweli, mpendwa, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, we mwenye uko na kanisa.
Wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Naye akaniambia, mwanadamu, sikiliza kwa makini na uyatie moyoni mwako maneno yote nitakayosema nawe. Kisha nenda kwa watu wa taifa lako walio uhamishoni.
Uende kwa watu wa taifa lako, maana wale watu benye uko nabo pale, wale watu benye uko naongoza, uende kwenye bako baambie kweli. Uende kwenye bako baambie kweli, mtu wa Mungu. Turudie, tungali hapa hapa kwa Ezekieli. Tungali hapa hapa kwa Ezekieli tu, yeah, Ezekiel 36, tusome ku 36 tusikie na kwa kunasema nini.
Nyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
25 ile tunaingia, tuko tunasoma mu Ezekiel 36 verset 25. Aseme kwa kuwa mimi nitawanyunyizia maji safi. Bwana atatunyunyizia maji safi.
Nitawatakasa
Aseme tutakuwa safi na atatutakasa.
kutoka katika uchafu wenu wote
Atatutakasa tutoke katika uchafu wetu wote.
na kutoka katika sanamu zenu zote. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani
Asema atatupatia moyo mpya. Ataweka roho mpya wakati yenyewe anatutakasa.
Mungu anatakasaka yule mtu mwenye anatafuta utakaso. Ukuwe mtumishi wa Mungu. Kama ulikuwa unatembea katika njia za kinyoka nyoka, ulikuwa hauko unanyorosha maneno ya Mungu, ulikuwa hauko naongea maneno ya Mungu mkweli. Ukirudia kwa Bwana atakutakasa, atakujaza tena moyo mpya. Atakujaza moyo mpya. Mimi sijui, mimi najiulizaka mie, kwa nini wachungaji wako na mioyo migumu? Kwa nini? Mchungaji unaweza kuwa ndio, unaweza kuwa uliongoza kanisa miaka 10, unaweza kuwa uliongoza kanisa miaka 20, lakini kama unajua na mimi hivi vitu nilikuwa navifanya nilikuwa sijue, lakini leo nimejua kweli. Simama tu kwa madhabahu, ambia kondoo zako, ambia watu yako, ubaambie banduku, tangia leo kanisa natembea hivi, natembea hivi, natembea hivi. Lazima tutii maneno ya Mungu, lazima tutii maagizo ya Mungu. Hakuna Mkristo mwatapinga, hakuna mwatapinga. Na kama kutakuwa ule mwatapingo na mwacha naenda, Mungu atakuletea mengine. Bora tu simama ndani ya kweli, simama ambie watu ya Mungu tu kweli basi. Mungu atakuletea mengine, mtu wa Mungu. Simama tu ambie watu kweli.
Yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama.
Nasikia aseme Bwana ataondoa moyo wa jiwe na anakupatia moyo wa nyama. Wakati yenyewe unajitambua unasema kweli mimi hapa nilikuwa natembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Kweli mimi hapa sikuwa natembea mzuri. Mungu ataondoa moyo wa jiwe ndani yako, anaweka moyo wa nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana kweli. Haleluya. Twende tuangalie basi kitabu cha Mathayo nacho kinasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7:16.
Wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo,
Nasikia mimi naanza kusenke juu isiruke. Aseme jihazarini na manabii wa uongo, wale wenyewe wanatukuia wanavala ngozi ya kondoo na kumbe ndani ni maumbwa mwito. Ndani ni maimbwa mwito. Wale wenye wanakuja wanajifanya ni watumishi ya Mungu, wanajifanya ni wanyenyekevu, wanajifanya wanapenda Wakristo, kumbe ndani iko na misio yake, iko na misio shetani yenye alimutuma apeleke watu kuzimu.
lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao.
Aseme tutawatambua kwa matunda yao. We mtumishi wa Mungu ama Mkristo yoyote, ukwe Mkristo, ukwe mtumishi, ukwe mtu gani, unapaswa kumtambua mtumishi wako ama mchungaji wako katika matendo, katika tabia, katika mafundisho. Angalia mafundisho yenye anafundishaka, angalia gisi anaishi, eske anaheshimia malwa za Mungu? Utamtambu, usikuwe tu mshabiki tu wa kanisa, usikuwe tu mshiriki tu wa kanisa. Mie oju mie huyu mchungaji mimi namupendaka, huyu mtu mimi namupendaka. Unaenda tu na juu tu ya kumupenda. Enda pale na unajua intérêt gani unafataka pale. Eske pale mimi napataka neno la Mungu la kweli? Eske mimi naingiaka mwa hii kanisa juu niende mbinguni? Eske mimi naingiaka sikia huyu mchungaji juu ananifundishaka maneno ya kunipeleka mbinguni? Hapana kuingia tu mkanisa tu, unaingia tu na haujui venye unafataka. Batu mingi bako vile, batu mingi banaendaka mkanisa juu tu aenda acheze, asikie miziki, asikie baimbaji baimbe, hajue kama anaendaka mkanisa juu ya nini. Ndugu mpendwa, mwache kupoteza wakati yenu bure. Siku zinaisha wapendwa. Yesu Kristo yuko nakuya. Yesu Kristo yuko nakuya, yuko kumulango. Enda kukanisa unasinyo, unaacha vitu vyako, unaacha kazi zako, unaacha kila kitu kiongefanya. Halakini haujui venye uko unafuata kukanisa. Hii maisha yenye tuko nayo haitaendeleaka hivi. Hii maisha haitaendeleaka hivi. Nyi peke mnajua mwanadamu ni kama vile maji. Mwanadamu pumuzi kisha toka basi anaenda na historia yake inaishia pale. Sasa unapaswa jiuliza, saa yenyewe mtu anakufaka anaendaka wapi? Saa mtu anakufaka anaendaka wapi? Ile ndio neno yenye tunapaswa kwa tunajiuliza mwa hii dunia, watu ya Mungu wapendwa. Wakati ndakufa mie ndaenda wapi? Kama nilitembea mkweli ya Mungu ndaenda mbinguni. Kama sikutembea mkweli ya Mungu mimi naenda kuzimu. Ni faida gani niende kuzimu? Bora tu nilikuwa tu mshabiki wa kanisa, bora tu nilikuwa mshiriki wa kanisa fulani, niende kuzimu, niende niteseke kuzimu. Angalia kama ile kanisa haikupeleke mbinguni, mpendwa. Angalia kanisa kama haikupeleke mbinguni, kanisa haiwezi kupeleka mbinguni.
Kanisa ya kweli ni ile yenye nakufundisha neno la Mungu la kweli. Bana kufundisha neno la kweli, bana kuforme kusoma Biblia, bana kuforme kuomba, bana kuforme kufunga. Bana kuforme manake unakuwa Mkristo wa kweli sawa sawa na gisi neno linasema. Hapana kukuwa Mkristo wa kimwili. Kanisa la kweli ni ile linakufundisha ukuwe Mkristo wa kiroho, umpendeze Mungu, hapana kupendeza watu. Haleluya.
Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo, mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya.
Unasikia? Aseme tutawatambua kwa matendo yao. Bienye anafundishaka ndio vitacha mimi najua kama huyu ni mtumishi wa Mungu. Bienye anafundishaka mkanisa, bienye banatufundisha mkanisa ndio vile tutaishi. Ndio vile tutaishi. Kama mimi naendaka mkanisa, mimi nanisha vala kakola kakunichapa, haba nikatazaka baya ni ya makiaka. Si ndaendelea tu vile. Mgeni sana kuya mkanisa atatuangalia sie bashirika bemko mkanisa, ataangalia mivalio yetu, ataangalia sisi tunajikamata, atasikiliza neno lenye tunafundishiwaka, atasema se hapa hakuna kitu. Biblia ishatuambia tutawatambua kwa matendo yao. Matendo yenye wanafanyaka, tabia zenye wanafanyaka, mafundisho yenye wanafundishaka, mivalio yenye iko mule mkanisa, tutabatambua aba ni baenda mbinguni ama ni aba ni watu ba duniani. Kuko kanisa ya kwenda mbinguni wapendwa, kuko kanisa ya kwenda mbinguni na kuko kanisa yenye tabakia duniani. Hii muibakie na munaijua watu ya Mungu. Musione makanisa zote hapa mwa hii dunia. Hii makanisa yote mko munaona, aseme wote ndio watanyakuliwa. Yesu Kristo yuko nakuya nyakula wale wenye waliishi katika utakatifu, wale wenye waliishi katika neno lake. Inaweza kuwa ni kanisa pale na yala watu akose 1000, 2000, lakini kama hawakutembea mne kweli ya Mungu, batabakia hapa kudunia. Batabakia kudunia na walikuwa nalamukiaka usiku na mchana, wako naenda kukanisa usiku na mchana kwa sababu hawakutii neno la Mungu, hawakutembea maagizo ya Mungu. Yesu Kristo neno la Mungu linatuambia aseme tutawatambua kwa matendo yao.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Munasikia?
Hivyo kwa matunda yao mtawatambua.
Tutawatambua. Mnasikia wapendwa? Tutawatambua kwa matunda yao. Batu ya Mungu tutawatambua kwa matunda yao. Matunda ni nini? Matunda ni nini? Ni zile tabia zenye tuko tunaishi, ni ile makomportema zetu, ile mivalio yetu, ile mafundisho yetu. Utaiwa kama aba ni baenda mbinguni. Aba ni baenda mbinguni. Sawa sawa na gisi neno la Mungu linatufundisha. Sawa sawa na gisi neno la Mungu linatufundisha. Nasikia kitabu cha Mathayo. Mathayo gisi natuambia nayo. Tusome basi ya mwisho yenye tutasoma hapa ku Marko. Tuangalie Marko. Marko 7 verset 6.
Yesu akawajibu, Nabii Isaya alisema ukweli alipotabiri juu yenu, ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao.
Unasikia? Yesu alisema aseme nyinyi, Nabii Isaya alitabiri kama nyinyi ni wanafiki. Wanafiki. Batu wanajionyesha kukinywa kama wanampenda Mungu, lakini ndani hawamupendi. Sasa nakwambia ni dhambi unakatala. Biblia inatuambia tusitie mapambo, menye tuko mko natia mapambo pale mnakatala neno la Mungu. Biblia inasema msivale mabiju, msivale mashenete, msivale vitu vya oro. Vile mavitu. Ikuwe oro isipokuwa oro, biju ni biju, shenete ni shenete. Ni machukizo mbele za Mungu. Wakati Mungu anavionaka kumwili yetu anaona ni sanamu. Wana wa Israeli walikamata ile mabiju, walikamataka mabiju na mashenete wakati Musa alienda mlimani, bakatengeneza ile ndama wakaanza kuiabudu. Tangia pale wakati yenye Mungu anaonaka mtu uko na ile vitu kumwili yake, anaona wewe uko na sanamu, uko na sanamu kumwili. Mtu mwenye uko na sanamu Mungu hawezi kumkaribia. Mtu mwenye uko na sanamu hawezi kuona uzima wa milele. Lakini hizi masomo zote habafundishake ndani ya makanisa. Batumishi ya Mungu habapendake kuongelea hivi vitu. Batu uko banakuya baishatia mama shenete manake za mrefu mrefu, mama biju za mrefu mrefu, mama bage zinayala mikono. Uko napiga mikono asema uko naomba Mungu, unaabudu Mungu. Mungu wa wapi? Mungu hakuone mpendwa. Mungu hakuone. Mungu haangali yake kwenye kuko sanamu.
Aseme nabii Isaya alisema, aseme batu hapa bananiabudu kwa midomo tu, hapa kumdomo tu mnasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini ndani roho zenu ziko mbali na Mungu. Roho zenu ziko mbali na Mungu.
Lakini mioyoni mwao wako mbali nami.
Nasikia ndani ya moyo muko mbali na Mungu. Hamutaki kushika neno la Mungu. Huko nakutana mtu anajiita ni Mkristo, ni muombaji, yeye anakuonesha yeye anaombaka Mungu sana, anakuonesha yeye anajua neno la Mungu sana, lakini hataki kutii maneno ya Mungu, hataki kutii maagizo ya Mungu. Bapendwa, mie huyu mwenye niko naongea hapa na mimi nilikuwa navitia, lakini wakati nilisikia kama mtu mwenye anatiaka vile vitu haezi enda mbinguni, nikatupa, nilitupa kila kitu. Ni faida gani niende niteseke mumoto wa kuzimu? Bora tu nilikuwa navala mzuri, bora tu nilikuwa najipamba, natia mahereni, natia mameshe kukichwa, natia ma makeup, Niende niteseke mumoto ya kuzimu? Bora tu nilikuwa napendeza watu. Wakati mimi napita barabara, mimi napita kama ni kukanisa, kama ni wapi, batu wanione mimi napendeza. Unapendeza mama, unapendeza. Napendeza vitu gani? Nikakufa leo mimi naenda mumoto wa kuzimu. Napendeza vinini? Na nikakufa mimi naenda mumoto wa jehanamu. Maandiko yanatuambia ni faida gani nipate ulimwengu wote mzima na kisha nipoteze nafsi yangu milele? Hakuna faida. Batumishi ya Mungu, mngelikuwa mnaambia batu kweli, batu habangelienda kuzimu ba mingi. Mungelikuwa nafundisha watu kweli, habangelienda kuzimu. Lakini kwa sababu muko natafutia tumbu zenu, hamumtafutie Bwana, hamumuletee Kristo batu yake, hamurudishe roho za Bwana mbele zake, mumuletee batu yake. Batu wenye alikufia kumsalaba hamutaki kumuletea hapo. Muko mnaacha umbwa mwito iko na rarua kondoo za Mungu. Na muko pale bachungaji. Bachungaji Mungu aliwapatia, mchunge hizi kondoo za Mungu, muzikokote, muzichunge mzuri, muzilete kwa Kristo. Lakini nyinyi mko mnazisambaratisha, nyinyi mko mnazisukumia ibilisi, mko nasukumia shetani watu ya Mungu. Mtu alikuwa mkanisa miaka na miaka, lakini wakati anafariki anaenda kuzimu. Wakati anafariki anaenda kuzimu. Na aliishi mkanisa, alitoa na sadaka zake, akatoa na dime yake, akajitoa roho na mwili, lakini wakati anafariki anaenda kuzimu kwa sababu hamkumfundisha kweli.
Uniabudu bure, wakifundisha mapokeo ya wanadamu.
Munasikia, muko nafundisha mapokeo ya wanadamu. Mapokeo ya wanadamu, ko naambia batu aseme Mungu angalia ke mwili. Vile vile unatia kumwili haviwezi kukufanya mubaya. Vile vile unatia kumwili yako haiko njo venye Mungu iko navyo bezwe. Mungu iko na bezwe ya roho yako. Bongo mtupu nyie bachungaji, nyie batumishi ya Mungu. Mwache kuwa mnadanganya watu. Muko nadanganya watu sana. Muko nadanganya watu sana. Bakristo nabo kwa sababu ni vipofu. Ni vipofu bako banafuata wachungaji vipofu. Nabo wote bako wanatumbukia mushimu. Maandiko na visema haiko mie. Maandiko na visema wakati mchungaji hakwambie kweli, wakati mtumishi wa Mungu hafundishe kweli, na wewe uko namufuata, uko namufuata, nyinyi wawili mko vipofu. Biblia inasema seme kipofu haezi kuongoza kipofu mwenzake. Nyinyi wawili mtatumbukia shimoni. Mutakia kukutana kule kujenamu, nyinyi wote mnakutana na unasema mchungaji na wewe ulikuya huku, kumbe na wewe uko huku. Kila mtu uko nalalamika lwake. Watu waisha kwa maskilete ndani ya ile moto. Maskilete mnabakia mifupa. Muko nalia milele na milele, hakuna kufa. Wapendwa, wapendwa, ile ni mateso ya ajabu yenye hailinganishiwe. Ile mateso haifananishwi hata. Muepuke, muepuke, muepuke hukumu ya Mungu. Muepuke hukumu ya Mungu, watumishi ya Mungu. Nyi watu wenye mko mnasimamia makanisa, nyi watu mko naongoza watu ndani ya makanisa, muepuke hukumu ya Mungu, mseme kweli. Mnasikia hapa? Mnasikia hapa kwa Marko nako kisiba anatuambia. Muko nafundisha mapokeo ya wanadamu.
Ninyi mmeziacha amri za Mungu na kushika desturi za watu.
Aseme munaacha amri za Mungu, munashika madesturi za watu. Manake kama mchungaji ama mchungaji alibambiaka mapambo haiko probleme, mapambo haiko zambi. Bora tu sizini, bora tu siibe, bora tu usiloge. Mapambo yenye unatia kumwili haiko probleme. Naona kama tililia pale, unabakilia pale, unaiwa kama mapambo haiko zambi.
Sagisi kuko mchungaji mwingine naye fasi mwe nilikuwa naendaka ku kanisa, bakafundishaka aseme kusuka nywele zako za naturel, ase haiko zambi. Haiko zambi, unasuka tu nywele yako naturel, usitie tu produit, usitie tu produit na usitie produit, usizi nani, nywele yako tu ya naturel unaisuka tu, hakuna problem. Na maandiko natuambia, Biblia peke nasema aseme kujipamba kwetu kusio kwa kusuka nywele. Kusiwe kwa kusuka nywele. Wapendwa, batu wanasomaka neno la Mungu lupengo. Batu bako nasoma Biblia lupengo. Kusiwe kwa kusuka nywele. Yeye anasema msuke tu, bora tu msitie produit. Manake yeye anapingana na Mungu, anapingana na neno la Mungu. Ni hatari wapendwa, makanisa ni hatari. Msipoangalia, msipochunguza mzuri neno la Mungu, mutafuata wachungaji vipofu.
Akawaambia, ninyi mnayo njia nzuri ya kukataa amri za Mungu ili mpate kuzishika desturi zenu.
Mnasikia? Aseme akawaambia, nyie muko na njia za mzuri, muko na njia ya mzuri ya kukatala neno la Mungu, mnashika amri zenu, mnashika maagizo yenu, mnakatala neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambia hiki ni zambi, nyie mnasema hapana, mfanye hivi haiko zambi. Mnasikia? Neno la Mungu liko wazi, watu ya Mungu, neno la Mungu liko wazi. Kama unajua unataka uende mbinguni, wewe mwenyewe unajiamini kama mie niko Mkristo na mimi napenda niende mbinguni, shika neno la Mungu, soma Biblia na ushike neno la Mungu. Hapana kufuata wachungaji vipofu. Hapana kufuata wachungaji vipofu. Wapendwa, mutaangamia, mutaangamia. Juu tu ya kusema mie basi mchungaji wangu hakuwa na probleme na mie, mimi nampendaka, mimi napendaka ile kanisa yetu, ile kanisa yetu nakuwaka bien, sasa mimi niko na shida wananisaidiaka, sasa niko na shida wanakuyaka kwangu. Ndiyo, usikatale, lakini eske ile kanisa iko na kubeba mbinguni? Inakupeleka mbinguni mpendwa? Mafundisho yenyewe wanakufundisha pale inakupeleka? Ukikufa leo utaenda mbinguni? Jichunguze gisi unaishi. Soma neno la Mungu, soma Biblia. Angalia kama kweli unaishi katika kweli ya Mungu, unaishi katika utakatifu wa Mungu, unaishi kwa kutii maagizo ya Mungu, hapana kutii maagizo ya wanadamu. Aseme watu aba wachungaji, aseme tutabatambua kwa matendo yao. Banakatala maagizo ya Mungu, banafata maagizo yao. Sasa wewe uko unabafata, unabafata, unabafata. Nyi wote mtatumbukia mshimu. Wapendwa, Yesu anakuja kwa kumulango. Yesu anakuja huko kumulango. Afadhali hapa, afadhali usijue kweli, afadhali usijue kweli. Lakini we mwenye ulijua kweli na ukaidharau, ulijua kweli na ukaikatala kuitii, ujue kama utahukumiwa tena vibaya vikali. Aseme hukumu itakuwa bataizidisha, batazidisha hukumu. We mwenyewe ulisikia kweli, ukasikia kweli lakini ukaidharau, hukumu bataizidisha. Batazidisha hukumu mpendwa. Afadhali masikio yako sisikie. Basi nilikuwa na yeye machache. Mungu awabariki. Msinione mimi, msinione mie. Wewe ule mama naye anafundisha vitu gani? Kwanza hajue fundisha. Msinione mimi wapendwa, mufate neno la Mungu. Musome we Mkristo. Nishaka sema tena, Mkristo hawezi kuwa Mkristo na usomake neno la Mungu. Hii ndio laissez-passer tuko nayo ya kutupeleka mbinguni. Ukishika tu hii, ukishika vyote vya viko ndani ya hii Biblia, njo laissez-passer ya kupeleka mbinguni. Umu njo mko gisi bata, utajua gisi ya kuepuka zambi, utajua gisi ya kuishi maisha matakatifu, utajua gisi ya kupata Roho Mtakatifu. Umu mwa hii Biblia. Fata neno la Mungu la kweli, tafuta kweli mpendwa. Tafuta kujua kweli, usidanganywe. Usidanganywe, usifate wachungaji vipofu. Basi Mungu awabariki wapendwa. Mungu awabariki na hili neno mlifanyie kazi. Wapendwa, mfuate neno la Mungu. Yesu anakuja. Yesu anakuja anasema tubuni. Yesu yuko anasema tubuni. Iko na chunga na wewe utubu mpendwa. Iko na chunga mwingine atubu. Iko na chunga na ule mwingine naye atubu. Mutubu, Kristo yuko kumulango. Mutubu, Yesu Kristo yuko kumulango, anakuja kamata kanisa. Mkumbuke ile wakati ya Nuhu wapendwa. Mungu alimwambia Nuhu ajenge safina.
Mungu alimwambia Nuhu ajenge safina. Nuhu akajenga safina. Iko naambia watu, iko naambia wakaaji, mkuye mwingie ndani ya safina, mko bana bako natukana Nuhu. Banamwambia Nuhu ni kamuzee, aka kamuzee kanazeeka mubaya, aka kamuzee katakufa mubaya. Lakini wakati mvula ilianza nyesha, balianza kutafuta Nuhu. Wakati walikatala ingia ndani ya safina, Mungu ye mwenyewe akabloke milango. Hivi mlikatala, hakuna wa kuingia humu. Mungu ye mwenyewe akabloke. Wapendwa na nyie, neema itaenda isha hapa sasa hivi. Neema itaisha hapa sasa hivi. Neema ya wokovu itaisha hapa sasa hivi wapendwa. Yesu Kristo akinyakua tu kanisa, hakutakuwa tena kwa kukimbilia, hakutakuwa tena kwa kuomba aseme mimi naenda nitubu. Hakutakuwa. Roho Mtakatifu atatoka kudunia anaenda. Wewe mwenyewe hautaki kutafuta kweli sai. Wewe mwenyewe hautaki kutubu dhambi zako sai. Roho Mtakatifu ataenda. Sa kanisa tanyakuliwa basi, basi. Neema inaisha, neema inaisha, hakuna nafasi ya kutubu tena. Mutubu na saa zingali, mutubu na kanisa yanyakuliwa wapendwa. Yesu Kristo kona bangoya mutubu. Mutubu zambi zenu muende mbinguni. Mutubu zambi zenu muende mbinguni wapendwa. Mungu hakuumba mwanadamu ili aende kuzimu. Mungu hakuumba mwanadamu ili aende moto ya jehanamu. Ile moto iliumbiwa juu ya shetani na malaika zake. Shetani na wale malaika wenye baliasi mbinguni, njoo wenye Mungu alitengenezea ile moto. Njoo wenye Mungu aliumbia ile moto. Lakini Mungu hakuumba moto wa jehanamu kusudi mwanadamu aende ingia ndani. Wapendwa mutubu. Wapendwa mutubu. Mutubu, mumrudie Kristo, murudie katika neno la Mungu. Murudie katika mstari wa Mungu. Ukuwe mtumishi wa Mungu, ukuwe tu Mkristo simple ambaye ulimjua Yesu Kristo na ukamwamini kama Yesu Kristo ni Mwokozi. Tubu zambi zako, Yesu Kristo anakuya. Unyakuo karibu hapa itafika. Na unyakuo kisha pita, hakutakuwa tena mambo tena ya kuomba, hakutakuwa tena mambo tena ya kulomba msamaha. Roho Mtakatifu atakuwa haiko kudunia tena. Basi Mungu awabariki wapendwa. Mwenye atasikia hii sauti, aifanyie kazi mpendwa, usinione mimi. Usinione mtu wa Mungu. Fanyie hii sauti kazi. Kamata uamuzi mzuri, usiende kuzimu. Mungu awabariki.